Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA umesema utaliamsha dude kwa kuishtaki serikali kwa wananchi wa Jumuiya ya Kimataifa ikiwa itaendelea na misimamo yake ya kutoendeleza mchakato wa katiba mpya kwa sasa. Umoja huo unaoundwa na vyama vinne vya Chadema, CUF, NCCR Mageuzi na NLD pia umesema utalazimika kuingia barabarani kufanya maandamano ikiwa serikali itaendelea na msimamo wake huo. Mchakato wa katiba umesimama kwa takriban miaka 3 sasa, huku serikali ikikiri bungeni kwamba haina mpango wa kuendelea kwa sasa hadi pale utakapoimarisha makusanyo yake ya mapato. Mwenyekiti wa umoja huo Freeman Mbowe amesema ameshangazwa na kauli ya serikali iliyotolewa bungeni mjini Dodoma wiki iliyopita kwamba haiko tayari kuendelea na mchakato huo kwa sasa. Akijibu swali la mbunge wa Temeke Abdalla Mtolea kupitia CUF bungeni Alhamis iliyopita, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametaja mambo mawili yanayosababisha serikali ya awamu ya tano isiendelee na mchakato wa katiba mpya kwa sasa. Majaliwa alibainisha kuwa mchakato huo umesimama kwa sasa kutokana na ufinyu wa bajeti na pia swala hilo kutokuwa sehemu ya vipaumbele vya serikali vya awamu ya tano. Mbowe amesema ameshangazwa katika kauli hiyo ya serikali kwa kuwa mchakato huo uligharimu mabilioni ya shilingi na kwamba kutoendeleza ni kutowatendea haki wa Tanzania. Mbowe ambaye pia ni mwenyekiti wa Chadema Taifa amesema katiba mpya ni jambo ambalo limeridhiwa na Watanzania wote na serikali ya awamu ya nne iliridhia mabilioni ya shilingi yatumike katika mchakato wake uliohusisha pia kuundwa kwa bunge maalum la katiba na tume ya kwenda kukusanya maoni kwa wananchi. Amesema hawajawahi kusikia CCM imejadili mchakato wa katiba na ikakubaliana kusitisha mchakato wa katiba kwa kuwa hata ilani ya uchaguzi mkuu uliopita ya chama hicho tawala ina hoja ya kumalizia mchakato wa katiba mpya. Kwa habari nyingine kama hizi, hakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike kwenye channel yetu.